Hii ni mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru, wenyewe wanaita Lake Nakuru National Park. Baada ya kupata simulizi nyingi kuhusu masaibu wanayopitia wakazi kutoka pembezoni mwa mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru, Taifa Leo iliamua kufunga safari na ndio maana leo hii nimeutembelea.
Wametusumbua sana. Sasa venye huwa anatusumbua, anakuja kama mama ameweka kibanda, zinakuja, huwezi weka hata mandizi, kusema ukweli, huwezi weka mandizi. Mandizi ukiweka zinakuja zinavamia, zinapita nazo zote, labda hata nyumba yenyewe huwezi hata acha kama hujafunga, zinakuja zinaingia kwa nyumba, zinapita nazo. Alafu kitu kingine, huwezi tuma hata mtoto kwa shop aende ati nunue mkate, atavamia nazo.
Cha kwanza, unapokaribia mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru, utapishana na kundi la nyani wakiwa kwenye mlolongo, huku wakipishana na wakazi, waendeshaji pikipiki na wakati mwingine kusumbuana na wamiliki wa magari. Pili, utawakuta baadhi ya nyani wamejisitiri juu ya mapaa ya nyumba za makazi ya watu wakisubiri mwanya kutokea ili waingie kwenye vyumba vya kupangisha kuiba chakula. Wanaopata tabu zaidi ni akina mama wanaorauka asubuhi kuandaa kaimati au maandazi. Cha kustaajabisha ni jinsi viumbe hawa wamejifunza ujuzi wa kuruka kutoka kwenye mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru na kuingia kwenye makazi ya watu, ingawa Ziwa Nakuru limezungushiwa waya wa umeme. Jambo ambalo linawaaminisha watu kuwa huwa wamekuja kutafuta chakula ikiwa ni baada ya kulemewa na njaa ndani ya mbuga, hususan baina ya mwezi wa Disemba na Februari. Swali linakuja, je, hali itakuwaje kwa wanyama kama ngiri, pundamilia, swara na mbogo ambao wanaishi mbugani kwa kutegemea nyasi kama malisho? Jina langu ni Richard Maosi.